Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika somo letu, ulichokibeba kitakubeba. Chini ya kipengele hicho andika, mateso hayatainuka tena. Andiko letu la kukumbuka linatoka Naumu sura ya kwanza ule mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu, wako watu walibebeshwa mateso ili wateseke. Wako watu walitupiwa mateso ili wateseke. Leo Mfalme Mungu mkuu, wako watu wametupiwa mateso ya kurithi ili wateseke. Leo ninaondoa mateso kwa jina lako. Naomba ushuke ndani ya ibada hii. Kila ambaye anapitia mateso ya aina yoyote, Bwana leo ukamfungue. Ninaachilia mafuta yanayoondoa mateso, na leo tunaiambia mateso hayatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Makofi ya shangwe. Andika, mateso ni nini? Mateso ni hali ya kifungo kinachosababisha kwa mtu dhiki, taabu, huzuni na maumivu ya moyo na mwili. Kuna aina mbalimbali za mateso. Kwa Bwana anaposema mateso hatainuka tena mara ya pili, maana yake hayo mateso yalikuwepo. Kwa katika kipengele hiki tunakwenda kuona mateso yatokanayo na sababu mbalimbali za kiroho na sababu mbalimbali za kimwili, ili tuyashughulikie yasiwepo. Sababu ya kwanza inayoweza kusababisha mateso kwa mtu, asili yake ya kuzaliwa. Asili ya mtu ya kuzaliwa inaweza kusababisha mateso na yeye akateseka. Sababu ya kwanza, asili ya kuzaliwa, toka kwa baba, toka kwa mama. Twende kitabu cha Yeremia sura ya 20, andika mstari wa 18, alafu andika mstari wa 14 mpaka wa 17. Nasoma mstari wa 18. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Mstari wa 14. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, amezaliwa mtoto mwanamume akimfurahisha. Mtu huyo na hawe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asisikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yangu siku zote nzito. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa tunamuona Yeremia anatufikirisha maneno ya Mungu. Huyu mtu anasema nalizaliwa kwa sababu zipi? Nalitoka tumboni kwa mama yangu ili niishi maisha ya taabu, ili niishi maisha ya huzuni, ili niishi maisha ya dhiki na taabu. Huyu mtu ana mateso si kwa sababu amekosea yeye, bali tumbo lililomzaa. Kwa unaweza ukawa umezaliwa na baba yako na mama yako. Kwa tumbo la mtu linaweza kuzaa mateso ama linaweza kuzaa raha. Kwa kuna watu wanateseka si kwa sababu wamekosea. Matumbo ya baba zao, viuno vya baba zao havikusemeshwa kabla. Twende Luka sura ya pili. Twende Luka. Lakini kabla Luka sura ya pili, twende Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ile ya kwanza, ule mstari wa 42. Lakini tuanzie mstari wa 41 na 42. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwa Mariam, kitoto kikichanga kiliruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajawa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno haya anayatamka Elizabeth kwa Mariam. Anasema limebarikiwa. Umebarikiwa wewe katika wanawake na mzao wa tumbo lako. Kwa mama akibeba baraka na mzao wake utabeba baraka. Wewe mama ulioko hapa, ukibeba baraka za Bwana utazaa baraka za Bwana. Kwa hapa nasema umebarikiwa wewe. Nami nasema mama ulioko hapa umebarikiwa wewe na uzao wa tumbo lako leo nakwenda kubarikiwa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa haya maneno yananifikirisha. Huyu mama anatamkiwa habari za baraka. Je, wewe ulitamkiwa habari gani? Mama yako alitamkiwa habari gani? Kwa sababu kile ulichotamkiwa katika ulimwengu wa roho ndicho kinachozaa utakachozaa. Kwa hiyo usifikirie kwamba maisha ya mtu yanaanzia tumboni, yanaanzia kwenye roho. Narudia tena, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ni roho. Kwa hakuna mtu ambaye anaanzia kwenye mbegu ya baba yake na mama yake. Hapana. Kuna kitu cha kiroho kinatangulia. Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12, Yesu anamwambia Nikodemu, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemu anamwambia, mimi mwalimu ni mzee, nawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, kilichozaliwa katika roho ni roho na kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa hiyo Yesu anasema kilichozaliwa katika roho, roho ipi? Roho uliyoibeba ndiye inayozaa utakachozaa. Kama umebeba roho ya mateso na roho ya laana, utazaa laana. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Tunamuona Yabesi alibeba mateso toka tumboni kwa mama yake. Kwa roho ya mateso ilikuwa kwa mama yake Yabesi, ikawa transferred, ikahamishwa kwenda kwa mtoto aliyemzaa. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akasema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni, nalimzaa kwa mateso. Kwa mama anamuita mtoto wake shida kwa sababu alimzaa kwa shida.
Mama anamuita mtoto wake Tabu kwa sababu alibeba mimba ya tabu. Mama anamuita mwanae Sikujua kwa sababu alibeba mimba bila kujua. Mama anamuita mwanae Majuto, anajuta wakati wa kubeba mimba yake. Kakutana na tukio, roho ya majuto. Ulichokibeba kitakubeba. Kwa hapa ninakufikirisha Yabesi kazaliwa, kakuta anaitwa Yabesi sababu mama yake mzazi alibeba huzuni akaiweka kwa mtoto. Angalia mtoto anaomba, mstari wa 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Punga mkono wako, sema e Mungu. Inua mikono yako miwili, sema e Bwana, leo nayakataa mateso toka kwa baba, toka kwa mama. Mimi sikuzaliwa ili niteseke. Leo navua roho za mababu, roho za mabibi, roho za mashangazi, roho za wajomba, za ukoo wangu, nazibatilisha chini ya agano lako. Kuanzia leo, we mateso hutainuka tena, hutainuka tena, hutainuka tena, hutainuka tena, hutainuka tena. Mpe Bwana makofi, makofi asiinuke tena. Kwa ni lazima uyasemeshe mateso. Naumu 1:9 anasema mateso asiinuke tena. Wewe unasemaje? Kwa jioni ya leo tunakwenda kuyasemesha mateso. Lakini huwezi kuyasemesha mateso kama hujui chanzo. Andika, huwezi kuyasemesha mateso kama hujui chanzo. Ukijua chanzo, unasemesha chanzo, unageuza mateso yanakuwa mema. Kwa Yesu anasema kilichozaliwa katika roho ni roho na kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Hiyo ni Yohana sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 12. Kwa baba yako, mama yako alikubeba katika hali gani? Kuna watu wanateswa na ulevi wa kuzaliwa. Angalia Isaya 56:12. Anasema mstari wa 12, husema njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Sikukuu kupita kiasi. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mtu analewa kila siku. Jana alilewa na leo analewa na kesho analewa, kwa sababu babu na babu zake walikuwa walevi. Kwa kama unaiona familia yenu ina kitu cha namna hiyo, lazima leo ukishughulikie kama teso. Kwa hapa nataka nikufundishe nini? Weka mpaka. Yawekee zuio mateso, uyawekee mpaka. Unaiambia mateso ya ulevi, mateso ya wizi, mateso ya magonjwa, mateso ya mababu, hamtavuka kutoka kwa babu sonso au kwa bibi sonso kuja kwangu na kwa uzao wangu. Unayawekea zuio mateso. Baba, mama, yawekee mateso mpaka. Yaambie kwa kinywa chako, usivuke. Wewe ulevi usivuke, wewe wizi usivuke, wewe umaskini usivuke, wewe magonjwa usivuke. Unaweka mpaka, unasema. Kutoka 8:22-23 anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mstari wa 23 ndio nautaka. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, na ishara hiyo italetwa kesho. Bwana anamwambia Farao, nitaweka mpaka mateso yaliyoko Misri, magonjwa yaliyoko Misri, vifo vilivyoko Misri havitavuka. Kwa kwenye kuomba kwangu, Kwenye kuomba kwako lazima utamke. Hujasemesha tumbo la mama yako, hujasemesha viuno vya baba yako, hujatamka. Kunyamaza kwako maana yake umekubali mpaka utakaposema. Kumwachia Bwana mateso hayawezi kuondoka. Bwana anasema piga kelele usiache. Yaambie mateso utainuka, umaskini utainuka, magonjwa utainuka, ulevi utainuka, kansa utainuka, msiba utainuka. Unasema wewe. Kwa hapa anaiambia mateso siinuke. Mathayo 16:19. Mkakati wa pili, funga mateso. Mchungaji, tunafanyaje? Yafungie mateso. Nao wanasema mateso utainuka, na wewe ambie mateso usiinuke, mateso usionekane. Unaiambia mateso usiinuke. Mathayo 16:19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mamlaka ya kuondoa mateso, andika, iko mikononi mwako uliyeamini. Baba, mama uliyeamini, una mamlaka. Unaweza kuiambia mateso usiinuke, ukijua Mungu amekupa mamlaka gani. Kwa Yesu anasema utakalolifunga litafungwa. Kuna Bwana amenituma leo kuyafunga mateso yasiinuke tena. Aina ya pili ya mateso ni mateso ya kupandikiziwa. Kuna mateso ya kupandikiziwa na wachawi na waganga. Unarogwa uteseke, sio ufe, uteseke. Kuna mateso ya kupandikiziwa kichawi na kiganga. Unalogwa uteseke. Familia inalogwa iteseke. Uchumi unalogwa mteseke. Hayo na yenyewe ni mateso ya namna hiyo. Tunayapata wapi? Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Umepigwa chuchu, umerogwa. Na wanaojua kuroga wameloga maisha yako, unatembea kwenye mateso. Ufi cha moto unakiona. Ezekiel 21 mstari 21 hadi 23 anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, yaani vibuyu, akayatazama maini, yaani sadaka. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomorea, kuibomoa Yerusalemu, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomorea juu ya malango, na kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu kumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Kwa hapa tunamuona mfalme wa Babeli ili kuitesa Yerusalemu, ili kuwatesa watu wa Mungu wanaokaa Yerusalemu, alianza kuroga. Kwa hiyo anasema watu hawa watakachokijenga na kibomoa, biashara zao nazibomoa, ndoa zao nazibomoa, elimu zao nazibomoa. Kubomoa, kubomoa, neno kubomoa, kubomoa. Kwa ukiweka biashara ikabomoka unateseka. Ukiwa na ndoa ikabomoka unateseka. Ukiwa unasomesha watoto maisha yao ya elimu yakabomoka, unapata mateso, unapata hasara. Lakini hakubomoa kwa kutumia chuma, hakubomoa kwa kutumia mshale, alibomoa kutumia uganga na sadaka. Kwa hapa tunaona vita katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali ni za roho. Kwa kuna watu ambao uchawi umewekwa kwenye mfumo wa maisha yao. Yeye kama yeye hajarogwa, lakini maisha yake yamerogwa.
Kinacholengwa ni kile kinachokubeba. Yerusalemu ni eneo. Yerusalemu ni biashara. Yerusalemu ni ndoa. Yerusalemu ni mahali pa amani, hakuna amani. Kwa pale pakarogwa. Kwa unaweza ukaishi Tanzania, kwake ikawa imerogwa. Unaweza ukaishi Mwanza, kwake ikawa imerogwa. Unaweza ukaishi Arusha, Arusha yake imerogwa. Kwa kuna uchawi unatupwa kwa mtu kwamba kila atakapokwenda asifanikiwe, bali ateseke. Kwa hiyo uchawi unatembea nao, ukikanyaga haufanikiwi, wenzako wanafanikiwa, kwa sababu uchawi umewekwa uteseke kwenye maisha yako. Kwa hiyo uchawi huo hauko kwenye mwili, upo kwenye hatua. Kwa wewe unaweza ukajiombea, umeokoka, you are free kabisa, lakini hatua zako hujaziombea, Yerusalemu yako hujaiombea, imebeba kitu. Twende Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Anasema, he nchi, he nchi, he nchi, lisikie ni neno la Bwana. Kwa hapa anaposema nchi, maana yake anataja eneo. Wewe eneo, wewe eneo, wewe Tanzania, wewe Dar es Salaam, wewe Mwanza, wewe Arusha, wewe Mbeya, wewe Tanga, wewe Morogoro, sikia neno la Bwana. Kwa unapokaa kwenye eneo, lazima ujue ile eneo limebeba nini kwa ajili yako na limebebeshwa nini kinyume chako. Twende Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Ni maandiko matakatifu. Enchi, enchi, sikia neno la Bwana. Bwana amesema, asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Zinaandikwa wapi? Kwenye Yerusalemu. Zinaandika wapi? Kwenye kijiji chake. Zinaandikwa wapi? Kwenye mtaa wake. Zinaandikwa wapi? Kwenye mkoa wake. Zinaandikwa wapi? Kwenye wilaya yake. Anasema andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto na kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake. Kwa huyu mtu siku zake zimefungwa, zimebeba mateso, hakuna kufanikiwa. Kwa maana yake alizaliwa ateseke, anaishi katika mateso, japo anamcha Mungu. Kazi ya msalaba mojawapo ni kushughulikia mateso. Isaya 53:4-5 anasema hakika amechukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa baba, mama uliyeko hapa leo, nataka nitangaze mateso sasa basi kwako. Kwa tutakwenda kuiambia mateso. Kwa anasema andika. Baba, mama, umeandikiwa nini? Kilichoandikwa kimeandikwa. Kwa kama kuna maandishi yaliandikwa kinyume kwamba wewe uteseke, leo yafute kwa damu ya Yesu. Zaburi 33:10-11. Kufuta yaliyoandikwa kinyume. Wale waliotumia vitabu vya uganga, kuna vitabu vya uganga vimeandika maisha ya watu, vimeandika biashara za watu, vimeandika ndoa za watu. Wale waliotumia vitabu vya uganga wakavileta vikachomwa moto. Kumbe kuna vitabu kwa waganga. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao. Kwa Biblia hapa inatuambia wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao vya uganga wakavileta vikachomwa moto. Siku moja nilifanya inspection, ukaguzi kwenye mbuyu mmoja wa matambiko. Nilikuta majina ya watu kwenye ule mbuyu yamepigiliwa misumari, yengine yamewekewa sindano, mengine yamepakwa damu. Mbuyu ndani unaliboma, mule ndani wanatambika majina ya watu wa kila aina yaliyoandikwa kwa Kiswahili, kwa Kilugha, yote yako mule. Kwa maana yake kuna watu wanafungwa kwenye vitabu. Wewe unajua ni shahidi, umeenda kwa mganga, anakusomea kitabu cha uganga kipo, anakuambia leta jina, anaweka jina kwenye kalai. Anayesoma nani? Bwana anayesoma. Kwa Biblia inasema waliotumia vitabu vilivyoandikwa nini? Mabaya kwa watu, wakavileta. Sasa kama umeandikiwa mabaya unayafutaje? Zaburi ya 33:10-11, hiyo ni mbinu ya 4. Futa maandishi yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho kinyume na wewe kwa kutumia damu ya Yesu. Futa, usahau neno kufuta. Mahali pa kufuta ukaleta mchezo wa kuzunguka zunguka, wafa. Kuna mambo mengine ni ya kufuta, sio ya kukemea. Kila vita ina staili ya kupigana, na kila vita ina silaha zake, na kila vita ina mbinu yake. Kwa kama uliandikiwa mabaya, yafute. Zaburi ya 33 mstari wa 10 wa 11 anasema Bwana huyabatilisha, Bwana huyatangua. Kwa yale yaliyoandikwa yanatanguliwa, yanabatilishwa. Kwa wewe kuandika waraka mwingine. Waliandikiwa waraka wa mauti, Esta 3:13, kwamba Wayahudi wote wafe, waangamie, wateswe, mali zao zichukuliwe, wanyongwe, wauawe, tarehe 13 mwezi wa 12. Walipoomba wakapata maarifa. Twende Esta 8, fungua. Wakaandika waraka mwingine. Akasema mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno hili likionekana jema mbele ya mfalme na likimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua, kuzifuta barua za waganga na wachawi. Kwa anasema iandikwe barua ya kuzitangua barua za Hamani bin Hamedata Mwagagi alizotunga kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana siwezi kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani. Na kama vile Mordekai alivyoamuru, Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka bara Hindi mpaka Kushi, majimbo 127, na kila jimbo kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, na Wayahudi kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero, kutia muhuri na pete ya muhuri, zikapelekwa barua za waandishi. Utasoma na kuendelea. Bwana asifiwe. Inua mikono yako. Bwana asifiwe. Sema, hey Yesu, leo nipe maarifa ya kuandika mema juu yangu, juu ya familia, juu ya maisha yangu. Kwa jina lako Yesu, leo natangua kila maneno yaliyoandikwa kwa kalamu za waganga, kwa kalamu za uchawi, kuniwekea mazuio na mateso. Hayo maandishi yao leo nayafuta. Sasa mpe Bwana makofi. Eneo hili unaandika, kuna vitu vya kuandika, sio kama unanielewa. Tumezoea maombi ya mtindo mmoja, kwa jina la Yesu toka hapa, ukemei hapo, naandika barua nyingine. Walibandika hakuna kazi, andika kuna kazi. Waliandika hakuna ndoa, andika kuna ndoa. Waliandika kuna cheo, andika kuna cheo. Waliandika usizae, andika ninazaa. Narudia tena, kama waliandika hautazaa, we andika mama watoto wengi. Kama waliandika hautajenga, asema Mungu nitajenga miji na miji na miji na miji. Chochote walichoandika kinyume na wewe kifute kwa maandishi. Kosa lako kujifanya unajua wakati hujui. Esther katoka kwenye maombi ya siku 3, wanaomba kupata maarifa kwamba tatizo hili lililoko mbele yetu ni la marehemu. Aliacha ameliandika marehemu Hamani, alishakufa, ni hayati marehemu. Marehemu aliacha amesema tarehe 12, tarehe 13 mwezi wa 12 familia hii wanazika. Kaacha amesema marehemu. Na wewe una marehemu kwenu, alishakufa, kaacha ameandika. Mfalme anamwambia Esther Malikia, mbona Hamani kashakufa? Akamwambia mzee, Hamani kafa, maandishi hayajafa. Babu yako wa kwanza, wa pili, wa tatu aliacha amesema nini?
Yale waliyoyasema yanataka sasa ainuke mtu mwenye imani na yeye aseme kwa jina la Bwana, hayabatilishe, atengue, aondoe mabango yao, aweke bango lake. Panahitaji maandishi. Tukikwambia uandike, unaenda kuchukua kikaratasi kidogo, eh? Unachukua kikaratasi kidogo kama hiki. Maana mna mbwembwe. Kuna vikaratasi wananiandikiaga. Unaona? Isema siku moja watu waandike. Na kaa navyo hapa wanaviombea. Haya, huyu ni mtu mzima, kipande cha mtu miaka 40 kasoro. Kaandika maneno haya. Ndio maisha yake ya miaka 40 yako hapa. Lakini angalia message yanavyotiririka kwenye simu yake. Ana ujumbe usiokuwa na faida. Leo nataka uandike yanayokuhusu mwaka wako wa kwanza. Bwana anasema nitakurejeshea miaka yake iliyoliwa. Weka mkono kichwani, ambie ujinga toka, maarifa ingia. Makofi ya shangwe. Kwa shida ya wapendwa, wanaijua Biblia hata kabla ya kuisoma. Kwa kama umeandikiwa hakuna ndoa, kaandike kuna ndoa. Kama umeandikiwa hakuna utajiri, andika kuna utajiri. Kama umeandikiwa hakuna kuishi maisha marefu, andika maisha marefu. Kwani mnakufa? Yaani familia yenu nyinyi ndio mnakufa peke yenu? Mligombana na nani? Mligombana na Mungu. Tumepewa kalamu. Naomba uandike. Kwa habari yako andika. Kwa habari ya ndoa yako andika. Kwa habari ya watoto wako andika. Kwa habari ya huduma yako andika. Kwa nini ulale watu wakuandikie mabango? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Marehemu kaandika, kafa, kashatundikwa. Maandishi yako ukutani, tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wauawe, mali zao zichukuliwe. Mabango yanasoma. Marehemu hayupo. Kuna mambo yametamkwa kiganga, yametamkwa kichawi, yamewekwa kwako, usipoyafuta yanakutesa. Kwa kwenye kufuta, yaliyoandikwa yanafutwa, yaliyotamkwa yanataka tamko. Andika la pili, yaliyotamkwa yanataka utamke. Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Twende Ezekiel 37. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa yake, na nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pande nne, e pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi kawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu, jeshi kubwa mno. Makofi ya shangwe. Sikiliza ninapohitimisha, my friend, yale yaliyotamkwa yakupate, Yanataka na wewe usimame utamke kuyageuza. Bwana anamwambia nenda kwenye bonde. Ni maono. Bonde lile linawezekana ni kijiji, inawezekana ni familia, inawezekana ni kabila la watu wanaokufa kufa ovyo. Bwana anakuonyesha mateso ili usiishi kwa mateso, ili ukabiliane na mateso, uyaondoe mateso ili usiteseke. Bwana akamwonyesha bonde, hali ya kiroho ya watu. Kwa Bwana anamwambia nenda ukasemeshe lile bonde, ukasemeshe ile mifupa, kilichokufa kiondoke. Mtu wa Mungu akaenda akafanya vile. Hiyo ni kanuni. Mahali pa kusemesha, semesha. Kuna mateso mengine yametamkwa. Walitamka wanaojua kutamka, wakaisemea kaskazini yako, wakaisemesha asubuhi yako, wakaisemesha jioni yako. Ibebe mateso na wewe simama useme. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike mwanzo wa makesha. Kabla ya kujiacha, semesha asubuhi yako. Kabla ya kujiacha, semesha ndoa yako. Kabla ya kujiacha, semesha watoto wako. Ili unapoamka usibebe mateso, ubebe kile Mungu alichokibebesha ndani ya maisha yako. Kuna watu wanateseka hata bana dawa mezi wala waumwi, lakini mfumo wa maisha yao umejaa mateso. Anasema pande zote twazikika, pande zote tunasongwa, tunatupwa chini kama watu wasiokuwa na maana. Kwa wapendwa, neno hili Bwana anataka mtu ndani ya kabila, ndani ya ukoo, ndani ya familia atakayesimama kiagano. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waje wafanye agano nami kwa dhabihu. Baba, mama, huu ni wakati wako wa kusimama. Unasimama. Zaburi ya 50 mstari wa 5, nikusanyieni wacha Mungu wangu waje. Kuna mahali wapo waje. Waje waweke agano la kukomesha mateso. Waje waweke agano la kukomesha misiba. Waje waweke agano la kukomesha ulevi, umalaya, kuzalia nyumbani kwenye familia. Wakomeshe, aje mtu asimame mbele za Bwana. Kwa baba, mama, haya mambo ya bora liende, achana nayo. Kristo amekuokoa, wewe ni champion wake, simama kama wakili. Tumechoka sana na kuburuzwa. Bwana anasema weka agano, unaiachilia sadaka. Waebrania 11 mstari wa 3 anaeleza habari ya Habili alivyotoa sadaka inayoongea, inayonena, sadaka inayosema upya. Wao walitoa mbuzi, wao walitoa kuku, wewe nayo sadaka chini ya agano la damu ya Yesu inasema nini sadaka yako? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waje wafanye nami agano kwa dhabihu, kwa sadaka. Bwana anakwenda kuliondoa agano la mababu zako, agano la mateso, agano la mabaya kwenye familia, kwa wewe kusimama kiagano. Waebrania 12:24 anaeleza habari ya damu ya Yesu inavyonena mema kiagano. Damu ya Yesu inanena mema kiagano. Lakini damu ya Yesu haiwezi kujipeleka kwenye nyumba yenu, haiwezi kujipeleka kwenye tumbo la baba yako, haiwezi kujipeleka kwenye familia. Lazima awepo anayeipeleka, ndiye mcha Mungu anaitwa. Tunakaa tunapiga story kwamba damu ya Yesu inatosha. Umeipeleka lini? Umeombea kijiji cha kwenu lini? Umeombea ulipozaliwa lini? Umepelekaje damu ya Yesu kwa baba na mama yako? Lini umewapeleka? Kama baba, bibi, babu kafa, tunamwambia baki huko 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 juu usije. Hana shughuli duniani. Kwa nini ukae na mizimu? Kwa nini maroho ya mtu alishakufa miaka 400 iliyopita yanakufuatilia? Ni kwa sababu hujaweka mpaka. Kamuulize Musa mkionana, kilichomzuia kuingia Kanaani maroho. Babu wa kwanza aliua mtu, naye Musa akaua mtu. Sijui kama unaelewa. Babu wa kwanza anaitwa Rawi, aliua mtu. Na Musa mtoto wa kizazi cha 400, miaka 400 imepita na Musa alianza kwa kuua. Kwa kuna roho fatilizi zinazozalisha mateso kwa mtu. Mbinguni unaingia lakini umeteseka. Tofautisha dhambi na maovu. Haya ni maovu yanayopata malipizi. Kwa Mungu anaposamehe dhambi, na lazima maovu yaondolewe. Huu mwili uliovaa una shida. Inawezekana nimefundisha kwa kiwango cha juu, usielewe sana, lakini lengo katika maeneo hayo mawili, Mungu, kuna mateso ya kuzaliwa na kuna mateso ya kurogezewa. Wiki ijayo nitakufundisha kingine, mateso mengine kwenye eneo. Hujarogwa wala hauna mateso ya kuzaliwa, lakini unakoishi pana mateso. Unakofanyia kazi pana mateso. Unakopanga kuna mateso. Kwa unajikuta kwa sababu na wewe ni mwananzengo unazenguka. Lakini leo kwa dakika hizi chache tunakwenda kuomba, lakini Mungu anachotaka, andika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, fanya agano naye. Aondoa la kwanza ili asimamishe agano la pili. Kwa kama kuna kitu kinacholeta mateso kwenye familia, kiondoe. Usinyamaze, kiondoe. Kiambie mateso hakuna kuinuka. Kuombewa bila maarifa ni kuangamia. La pili, fanya agano kwa sadaka. Unaandika, unaambatanisha na sadaka, unamwambia Mungu, naja kwako na sadaka yangu hii isimame mbele yako. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6, mwana umheshimu baba, mwana umheshimu baba yake au umheshimu bwana wake. Malaki 1:6. Unaonyesha heshima kwa Mungu kwa sadaka yako. Na Yesu anasema sadaka zako zilipo ndipo na wewe na maisha yako yalipo. Kama sadaka zako ziko njia panda, kumbuka hautavuka. Kama sadaka walizozitoa ziko makaburini, utakaa kaburini tu. Lakini kama sadaka zako ziko madhabahuni pa Bwana, hakika utainuliwa. Swali, sadaka zako ziko wapi? Zimebeba ajenda gani? Zinaongea nini na zinasema nini? Tunaombea watu blindly. Yesu alipoenda akatoa pepo la Wagerasi, walimfukuza, walimwambia tusikuone kwenye kijiji chetu. Kwa nini? Kaleta Mungu mwingine wasiyemtaka kwenye kijiji, wakamtimua Yesu na upako wake. Sio kila eneo linaikubali Injili. Kuna maeneo mengine yanatapika watu. Kuna maeneo mengine hayataki Mungu, ndio umepanga nyumba huko, ndiko ulikozaliwa, hawamtaki Mungu kwenye kijiji hicho. Unategemea nini? Wakamwambia Yesu, tusikuone kwenye mipaka yetu, tusikuone kwenye eneo letu. Mpaka leo nimeenda Israeli, eneo la Wagerasi liko nyuma ya Kapernaum, hakujajengwa mpaka leo. Toka Yesu ameondoka, walimfukuza Yesu, wakafukuza na maendeleo. Walimfukuza Yesu, mpaka leo hapajajengwa. Kwa hiyo Yesu aliacha amelaani maeneo kadhaa. Alilaani Kapernaum, alilaani Korazini, alilaani Betsaida. Mpaka leo ukienda Israeli, Kapernaum haijajengwa, Korazini haijajengwa na Betsaida haijajengwa. Laana ipo kwenye ardhi, hakuna mtu anaishi pale. Tulipofika pale, tulipokuwa tunasoma ile historia na mtu anatuelewesha, tulikaa chini. Kuna watu wengine hawaamini kama maeneo yanaweza kubeba laana. Nenda Israeli utaona. Yesu anasema ole wa Korazini, ole wa Betsaida, ole wa Kapernaum. Tangu siku ile hapajajengwa mpaka leo. Hakuna gorofa, hakuna maendeleo, hakuna watu wanaoishi. Wote wana. Nikamuuliza Myahudi, kwa nini hapa hapajajengwa? Akasema Kristo alipalaani. Kwa laana inaweza kuwa kwenye kijiji. Unaweza kukaa mitaa, watoto wa mitaa ile hawasomagi, wanafutaga bangi, na wakako wakaingia kwenye uvuta bangi. Ukaanza wewe kushika tumbo baada ya kushika mtaa. Unalalamika, Mungu umenitenda mabaya. Mungu anakuambia mtaa, mtaa wa Jakaranda huu, mtaa huu, shughulikia mtaa, ombea mtaa, semea mtaa. Nitafundisha wiki ijayo. Na kuna watu hapa wiki ijayo tutakwenda kuwatoa kwenye mitaa. Vikipigwa vigoma unachanganyikiwa. Unavurugwa na vigoma vinavyopigwa kila mwisho wa mwezi. Tutakuhamisha huko kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa wapi? Waamuzi 6:25-32. Gideoni aliambiwa nenda kabomoe, ukisha bomoa jenga. Wakati wananzengo asubuhi wanaamka kwenda kusagura, wakakuta kuna msalaba. Wanapiga kelele, Mungu wetu ameenda wapi? Wakaambia hayupo, kasafiri. Wakatafuta nani kafanya, wakakuta ni Gideoni. Wakamwambia Gideoni, mzee Yoashi toa mwanae tumuue, amejenga kanisa la walokole kwenye kijiji chetu hapa, lazima afe. Mzee Yoashi akamwambia, sikilizeni, Kama Mungu wetu ni Mungu, mwacha jitetee. Tangu siku ile Gideoni akaitwa Yerubahali, aliyeshindana na bahari akashinda, na jioni ya leo tunakwenda kushinda. Kwa kuna maeneo mengine panatakiwa tuende tukahubiri pale. Unatubeba kwa gharama zako, tunakwenda kwenye kijiji chenu tunahubiri. Kitendo cha kukanyaga sisi, Bwana amekanyaga mahali pale. Bwana anasema mtakapokanyaga kwa miguu yenu nimewapa. Kumbe kuna maeneo mengine lazima gari la injili liende likanyage. Ndio maana tunaposema sadaka ya injili, tununue gari mobile car inayokwenda kwenye vitongoji. Unapanga tarehe fulani, mwezi fulani, mchungaji naomba mfike kijijini kwetu nilikozaliwa. Tunawasha gari letu na jukwaa letu, tunafika pale, tunakanyaga, tunabadilisha kijiji na wananzengo watabadilika. Nenda kajenge madhabahu. Kwa hapa uangalie matatizo ulionayo kama yanafanana. Yaani maisha unayoishi Dar ni sawasawa na ulioko Bukoba, Kamshango. Yaani ukijiona wewe ulioko hapa na mtu aliyoko Kamshango mnafanana, fahamu shida sio wewe, shida ni Kamshango. Kamshango ni kijiji fulani kiko kwetu kule. Peleka madhabahu. Tutaisemesha ardhi, tutaongea na ardhi, tutatamka juu ya ardhi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Nenda kajenge madhabahu. Wapi? Kijijini kwenu. Katoe sadaka pale, kaongelee pale, katamkie pale. Kila kijiji tunachoingia tunatamka baraka. Natengeneza ufahamu. Mateso mengine si kwa sababu huna hela, mengine yamo kwenye udongo. Wewe ni udongo, udongoni ulitoka. Mwanzo 3:19, wewe ni udongo, dongo ra wapi? Tunakwenda kuomba. Bwana ameniambia leo tushughulike na mateso ya kuzaliwa. Wakati unazaliwa hukuwepo, na mimi sikuwepo wakati nazaliwa. Yaliyosemwa kwenye tumbo la mama siyajui, na kwa sababu siyajui, Mungu anayajua. Leo twende kwenye baraza la Bwana. Vitu viwili vikubwa tutakwenda navyo. Tutakwenda kufanya maombi yasindikize na sadaka. Semea tumbo la mama yako, semea viuno vya baba yako. Kama kuna uchawi uliwekwa kwenye maisha yako, tutakwenda kuondoa. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, naomba rehema, naomba huruma zako. Mimi niliyeona mateso, Bwana niondolee mateso yasiwe kwenye maisha yangu. Bwana niondolee mateso yasiwe kwa watoto wangu. Bwana niondolee mateso yasiwe kwenye njia zangu. Wewe mateso uliyetumwa, uliyewekwa, leo nakataa kila kitu cha kurithi, mateso ya kurithi, magonjwa ya kurithi, tabu za kurithi, leo nazikataa kwa jina la Yesu. We mateso utainuka tena kwa damu ya Yesu. Hayo mateso yaliyoamriwa kwa uganga na kwa uchawi leo nayakataa. Leo navua mateso, we mateso, we mateso, we mateso, we mateso, we mateso, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa damu ya mwana kondoo. Vua mateso, kila aina ya mateso inaondoka, kila aina ya mateso inaondoka. Mateso ya baba yako, mateso ya bibi yako, mateso ya mjomba wako leo yanaondoka. Anza kuyavua kwa damu ya mwana kondoo. Mateso kwenye ndoa, mateso kwenye elimu, mateso kwenye afya, mateso kwenye biashara, kila mahali ulikoteswa leo wakutesao wanaanza kupigwa, wanaanza kupigwa. Uliwekewa uchawi, leo naondoa uchawi unaokutesa. Wanatesa watoto wako, wanatesa ndoa yako. Kila mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka. Naita wasichana saba na waona saba, uliwekewa alama, alama ipo kwenye uso, kila anayekuona anakukataa.
Uso wako umefunikwa, uso wako umefunikwa, uso wako umefunikwa, uso wako umefunikwa. Naondoa alama kwenye uso, kaniki ya babu yako, kaniki ya ukoo. Ninaona sura iliyofunikwa, sura yako haipo, hauonekani. Wanataka uteseke, wanasema uteseke. Kwa damu ya Yesu nafuta mateso uliyowekewa, uliyowekewa, uliyowekewa. Futa baba, dada, futa, futa, yanafutwa kwa damu ya Yesu. Umepewa mamlaka ya kufuta, futa. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Kemea uchawi, tunakemea uchawi, tunafuta, tunafuta kila tamko lao, tunafuta kila tamko lao, futa kwa nguvu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta, tunafuta. Kanisa omba, hayo mateso yanaondoka, hayo mateso yanaondoka, hayo mateso yanaondoka, hayo mateso yanaondoka. Tunafuta, futa mateso, utainuka tena, utainuka tena. Kila pando uliyopandikiziwa, futa uchawi, futa, futa kwa nguvu, futa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu, tunafuta leo, tunafuta leo, tunafuta leo kwa jina la Yesu. Leo ninafuta kila walichokutupia, leo ninafuta walichokuvisha, sura yao, uchawi wao, tupa kwa nguvu, tupa kwa nguvu kama umeme. Leo nafuta, leo nafuta maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu. Leo ninafuta kwa jina la Yesu. Leo ninafuta mateso, tupa mateso, tupa mateso, futa mateso, hayatainuka, tupa mateso, hayatainuka, tupa mateso, hayatainuka, tupa mateso, hayatainuka. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu 10 ambao familia yenu mna kitu cha kurithi, mateso ya kurithi ama kitu cha kurithi, lakini kinazalisha kitu kinaitwa mateso. Sasa mateso nilivyoyafafanua ni kitu kipana. Mnaweza mkawa na mateso kwenye afya, mateso kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna familia hapa hamkai kwenye ndoa ama muolewi kabisa. Sio kwenu, sio kwako, ni kitu ambacho kipo unakiona, wala ushangai hata wewe kutokuolewa ama kuachika, ushangai. Hicho ni kitu cha kurithi, kipo pale kiagano, kinaondolewa kwa agano. Kilichowekwa kwa agano kinaondoka kwa wewe kufanya agano na Mungu aliye hai. Kilichowekwa kwa agano hakiondoki kwa wewe kukemea, kinaondoka kwa wewe kusimama ufanye agano. Sawa sawa na ile Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 na wa 6. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabihu, yani kwa sadaka, na mbingu zitatangaza haki yao, kwa maana Mungu anakwenda kuwa hakimu. Bwana anataka hao watu 10 ama familia 10. Sasa kwenye 10 usichukulie watu 10 kama watu 10. Inaweza kuwa miaka 10, inaweza kuwa miongo 10, vinaweza kuwa vizazi 10. Aliposema nitaweka dhiki siku 10, alikuwa na maana ya wafalme 10 watakaotesa kanisa. Kwa usijilimiti kwenye namba, nenda kwenye tukio. Sasa hawa watu 10 waje mbele za Mungu wafanye agano. Mungu anakwenda kuwa hakimu ili awape haki zao. Kwa hiyo atakurejeshea miaka yako iliyoliwa, baraka zako zilizoliwa, heshima yake iliyoliwa, kila kitu chako kilichochukuliwa kitarejeshwa maradufu. Sasa watu 10 hao mna mambo mawili makubwa. Familia yenu ni familia bora. Nikisema familia bora, ni familia wamegawanyika kwenye makundi. Familia ya kwanza ni watu wanaotoka kwenye royal family. Wanatoka kwenu kuna uchifu. Watu wanaotoka kwenye uchifu, wale wamefungwa na kiti cha uchifu, ndicho kimeshikilia agano. Anasema ukahapo ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kuna watu wa namna hiyo wanaotokea kwenye mkondo huo wakafungwa. Lakini watu wa pili ni watu waliouzwa.
Waliuzwa kutumikia watu, lakini wao hawatakuwa na kitu. Kwa kilichouzwa ni ndoa, kilichouzwa ni maisha, wapo wapo tu. Lakini chanzo ni sadaka walizopewa ama walizotoa mababu kwa miungu. Kwa hiyo huyu amefungwa kwenye mlango wa kabila, sio kwenye mlango wa nafasi. Mlango wa kabila, mlango wa ukoo, mlango ule wa kuzaliwa. Wale watu wa ngazi ya machifu, manake wale ni watawala, ni watu wakubwa, ni watu wa kumiliki, lakini hawamiliki chochote sasa. Kwa walichonyang'anywa ni position. Wapo wapo, lakini ni watu wakubwa ambao kuna watu wanawatumilia kukaa kwenye nafasi zao. Mungu anakwenda kuwaondoa, kuwarejesha kwenye nafasi zenu, ili awarejeshe ukuhani na ufalme wenu ulioibiwa. Sasa watu wa namna hiyo mnakuja mbele za Bwana kuweka nadhiri, kuweka agano, ambalo hilo agano tutashughulika nalo Jumapili. Maana yake leo Jumapili nitakuwa nahitimisha kwa kukuombea. Huyu ameuzwa kwa masultani Waarabu, huyu ameuzwa kwa Waarabu. Toka riakama riaka saka raba shaka, inua mikono. Kila aliyeuzwa kwa masultani, masultani, ngome za Kiarabu, ngome za Kiarabu, walikuuza uwe mtumwa. Piga kelele ulipo kwa jina la Yesu. Achia, achia lango la masultani, lango la utumwa. Sultani, sultani, sultani. Inua mikono, inua mikono. Utumwa wa kisultani. Ninapambana na falme sasa, napambana na falme sasa. Nadhiri yako, toka usultani, toka falme za kisultani, achia mali zake, toka na kati ya mbali ulikouzwa.
Wewe utatulipa ngamia zetu. Wewe utatulipa. Nakwambia utatulipa ngamia zetu.
Walikuuza kwa mamilioni ya fedha, kwa mamilioni ya fedha.
Wewe.
Funguka.
Wewe utalipa ngamia zetu watano, nakwambia.
Waliutoa ngamia, inua mikono.
Utalipa.
Toka biashara ya masultani, inua mikono. Toka biashara ya ngamia, funguka, kwisha. Hakuna ngamia hapa. Toka, achia sultani. Toka ngome ya kisultani. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nisikie. Hii ni ishara. Sadaka yenu nyinyi, mfalme ni ng'ombe. Sadaka za namna hiyo, sio mbuzi wala kuku. Hakuna mfalme anatoaga sadaka ya mbuzi wala kuku, ni ng'ombe. Ndio maana nao wanasema ngamia. Upande wa pili wanatoa ngamia. Kwa hiyo ni ishara ya tafasiri ya sadaka zilizofunga wafalme. Kwa sababu thamani yako wewe ni ya utawala. Kwa ndio maana watawala wengi wanatoa kafara za watu. Sije ukashangaa. Zamani machifu hawa walikuwa wanawekwa kwenye viti kwa damu za watu. Kaulize kwenu, chifu akitawazwa mtu anaondoka, chifu akifa anakufa na mtu. Kwa hiyo agano lililoko nyuma yenu ni damu za watu. Mnatakiwa kusimama vigorously kwa kuelewa wewe ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama. Sasa Mungu anataka kuwarudisha kwenye nafasi zenu. Mtarudi mkitaka kurudi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mbele yetu hapo naiona hiyo pickup ni pickup maalum kwa ajili ya matangazo ambayo ina PA system, ina generator lake hapo moja kwa moja pamoja na vyombo. Sasa hii ni lazima tuwe nayo kwa ajili ya matangazo hasa ya ibada zetu mitaani, lakini pili itatusaidia sana tunapokwenda kwenye vijiji ambako tunaweza kutangaza mkutano. Mkutano upo, hiyo pickup inakuwa inazunguka kijiji kwa vijiji, inatangaza mkutano mahali ulipo. Kwa hiyo ndio inakuwa inatumika kama unavyoona ilivyo. Sasa hiyo inaenda sambamba na hilo gari. Kwa hiyo tunakuwa na gari na hiyo pickup, kwa kazi yetu itakuwa sawasawa Kwenye huduma hii ambayo tumekusudia kuifanya ya vijijini na mjini. Hiyo pickup ni dola 33,000 ndio gharama yake ya kununua hiyo pickup, lakini kama unavyoiona unaweza ukasimama hata kwenye uchochoro ukahubiri na bado watu wakaokolewa na bado watu wakaponywa, kwa sababu imeundwa katika mfumo huo. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Changia gharama ya ununuzi huo kwa namba 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Unaweza ukaona na namba ya bank, unaweza ukatuma hiyo sadaka yako moja kwa moja kwenye akaunti yetu ya benki, na Mungu atakubariki kwa sababu ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu atakuonekania. Nikuombe sana utoe ushirikiano wako ili kufika mwezi wa 12 hiyo gari na hiyo pickup vyote vivyo vimefika, tuweze kufanya kazi mwaka 2026 kwa ufanisi na kwa wepesi zaidi kwenda maeneo ambayo tumekusudia kwenda. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.